E bana, na huu ndo mradi mpya wa mwanetu anaitwa Blad Key, wimbo unaitwa Ona, ameshirikishwa Isale humo ndani au vibana. Huyu Isale mimi ndo kwa mara ya kwanza namfahamu kupitia ngoma hii ya Blad Key. Oya Blad Key, mambo vipi mzee?
Bwana, imekaa poa sana mzee wangu.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa yani.
Hongera, hongera kwa kurudi mzigoni mzee wangu.
Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Imepita mwaka mzima toka umeachia ngoma ya Kipepeo nadhani.
Ya, bila shaka.
Yes, mwaka mzima ngoma moja ya Kipepeo, tumekuja kurudi na hii Ona. Nini ambacho kilikuwepo hapo katikati kwa Blad Key?
Hapa katikati kulikuwa kama kuna misunderstanding kidogo baina yangu mimi na sehemu ambayo nafanya kazi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kuna vitu vikawa havikukaa sawa, kwa sababu tuliplani kufanya kitu, kwa hiyo mwisho wa siku kuna vitu pia vikaingiliana tena, kwa hiyo ikabidi tustopishe project ili tusolve hivyo vitu na tuweze kurudi tena. Kwa hiyo ndio tumeshaweka mambo sawa, tukaona bora tuanze na mwaka huu.
Sehemu ambayo unafanya kazi kwa maana ni hizi issue za mziki au ni sehemu gani?
Kuhusu issue za muziki, yani nikimaanisha ni studio ambayo narekodia ngoma zangu. Ya, kwa hiyo kulikuwa kuna matatizo kidogo yalitokea kwenye swala zima la kiufundi, mahadi diski yalizingua na mangoma yalikuwa yako humo, alafu na yalikuwa bado mengine hayajafanyiwa mixing, yani kwa hiyo ilikuwa ni tribal kwa kifupi yani.
Kwamba umepoteza ngoma nyingi sana mzee wangu.
Yani sasa hapa ikabidi sasa tuanze sasa kupambana nayo hadi diski kupeleka huku, kuhangaika nayo huku, alafu sio ngoma zangu, kuna ngoma za watu wengine, wasanii wengine wakubwa pia kibao zilikuwepo humo, kwa hiyo mambo ya kitaalamu zaidi, kwa hiyo ikawa hamna namna.
Okay, nimesikia pia kuhusiana na huyo producer, nimesikia saini yake kama mpya hivi, sijui ni studio gani na anaitwa nani pia producer.
Yeah. Ni kwa kwenda hewani, niseme kwa kwenda mjini ni mpya, yani ni mpya bado alienda mjini, ndo tunapambana naye kwenda mjini, lakini ni mtu ambaye ameanza production muda mrefu na ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Hata ukisikiliza production unaweza ukahisi labda imefanyika sio na watu gani ambao wana majina makubwa.
Kwenye ngoma
Yeah, lakini sasa hivi ndo ni muda wake sasa hivi wa kwenda mjini. Anaitwa Slim Mr. Beat.
anapiga midundo mwenyewe na mixing anafanya mwenyewe au mixing imefanyika sehemu gani?
Yani yuko full package, yani anapiga mwenyewe, anamaliza mwenyewe, na yuko anacheza vitu vingi, anacheza guitar, anacheza keyboard, yani ni talanta kwa kifupi, yuko talented.
Okay. Kwenye ngoma zako tatu zilizopita, ngoma za mwisho, nadhani kuna ngoma ulifanya na Bright, kuna ngoma inaitwa Mapenzi Matamu, ilikuwa ni ngoma kali sana ile pia. Alafu kuna Kipepeo pia.
Yeah.
Zilikuwa ni miradi fulani hivi poa, lakini mwisho wa siku hatujafanya hata video mzee wangu, zimeenda audio kama zilivyo. Nini pia ambacho kimezuia tushindwe kushuti mzee wangu?
Yeah, kitu kikubwa ilikuwa ni budget, kwa sababu ilikuwa madirector ambao nilikuwa na wish kufanya nao kazi, walikuwa wakisikiliza kazi yani kuna kitu wanakiona, yani kuna mimi mwingine ambao wananiona, unajua wana kiu ya kutaka kumbadilisha Blad Key, yani Blad Key yani ni muda, unajua. Kwa hiyo wanatamani kumleta Blad Key mpya kwenye picha nyingine, umeona eh? Kwa hiyo budget lazima iwe imechangamka.
Ndio.
Sasa ukizingatia na kazi jinsi ninavyozifanya, yani sina backup kubwa ya kwamba huyu atashika hiki, huyu atashika hiki. Kwa vitu vingi navifanya mwenyewe kwa uwezo wangu. Ya, kwa hiyo kidogo imekuwa ngumu kwa sababu director anakuambia mwanangu, mimi usiponipa bajeti hii hapa mimi siwezi kushuti, yani bora iache. Sasa ukiangalia na kitu anakupa mipango mizuri, lakini mwisho wa siku budget inakuwa inakwamisha, ndio basi inakuwa imeishia vile. Lakini nao tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko katika harakati hii. Ngoma iliyotoa jana inakuja na video yake.
Na hiyo tutaona video eh?
Kwa sababu hii nilianza kushuti kabla ya kurelease ngoma, kwa hiyo nimeshuti, nimemaliza na nimemwachia director na anahangaika nayo kwenye kuiedit ni na release ya audio. Kwa hiyo baada ya muda fulani hivi naachia video. Ina shida hii ni video yake.
Kuna mtu mpya ambaye nimempata humu, huyu anaitwa Isale sijui.
Yeah, Isale.
Yes, imekuwaje pia kupata shavu yeye? Yaani kwa nini umeamua kumweka Isale na Sio msanii mkubwa ambaye tayari ana jina na ana fan base kubwa?
Kwanza nilianza kumtrust kwenye kipaji chake. Na nilipenda pia sauti yake, nikasema katika hii ngoma inahitaji sauti kama ya hizi. Kwa hiyo kuna mtu nilimcheki before, lakini mambo yakawa mengi. Ni mtu mkubwa ambaye atakiwa angejea hapo, lakini mambo yakawa ni mengi, alafu na mimi nilikuwa nataka nitoe hiyo kwa wakati. Unajua muda mwingi tunakuwa tuna feli sana kwenye muda. Unajua unapotaka kukifanya kitu unakuwa umesha plan kwamba hii mpaka kufikia siku fulani atakiwa hiki kitu kiwe kiko hewani. Kwa hiyo sasa nikaona kabisa kwamba hapa kwenye swala la muda na huyu mtu itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nikamuona Isale, na Isale amefiti, yani amefiti vizuri sana. Inawezekana hata angefanya huyo ambaye atakiwa kufanya asingefiti hivyo.
Okay, kweli amefanya vizuri.
Yeah. Amefanya vizuri, nimependa sauti yake, nimemwamini pia, ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Kwa hiyo amekula shavu.
Ndo kwanza mwaka mbichi mzee wangu, leo ni tarehe 9 leo ndo kwanza tunaanza mwaka.
Yeah.
Labda kwa mwaka 2023 Blad Key inaonekana kama hii 2024 kama tumerudi rasmi mzee wangu, au umeachia tu kucheki upepo?
Bwana mzee wangu, ahadi zimekuwa nyingi sana. Yaani ahadi zimekuwa nyingi, lakini safari sitaki kuwa muongeaji sana, nataka kazi zile zinaongea.
Kwa maana hiyo tutegemee ngoma nyingine tena baada ya muda gani ili tuwe tunakukumbusha?
Yaani sasa hivi nadhani baada ya wiki mbili nitaachia video ya hii ngoma.
Yes.
Baada ya wiki mbili nitaachia video ya hii ngoma, alafu then nikishaachia video nitaipisha kama wiki moja, alafu nitaachia audio nyingine.
Na vipi kuhusiana na digital platform ambazo zinadili na kusambaza ngoma? Tunaweza tukaingia huko tukakutana na hii ngoma au iko YouTube tu?
Nadhani mpaka kufikia saa 3 leo usiku itakuwa tayari kwenye digital platform zote, itakuwa inapatikana, lakini kwa sasa hivi inapatikana kwa YouTube kwa sababu kidogo imechelewa kule kupandisha, wamechelewa kupandisha kidogo watu wa nini hawa wamechelewa kidogo.
IT.
Yeah, watu wa IT wamechelewa kidogo kupandisha. Kwa hiyo nadhani mpaka kufikia saa 3 tayari itakuwa platform zote ngoma itakuwepo.
Bana Blad, mimi nashukuru sana mwanangu. Kama una jambo la kuongea na mashabiki zako wanaokusikiliza muda huu utakapoa zaidi.
Bwana, mimi kwanza nitangulize shukrani kwa sababu siku zote wamekuwa ni wavumilivu sana mashabiki wangu mimi, wamekuwa wakinivumilia. Wanataka ngoma kwa wakati, lakini inakuwa na delay, lakini bado wananisapoti. Kwa kweli Mungu awabariki sana na nawapenda sana, na safari hii nawaahidi kutokuwaangusha. Yeah.
Wanakupataje mwanangu, wanakupataje?
Bwana, Instagram natumia Blad, yani BLAD, alafu unaweka KEY, alafu unaweka underscore, unaweka pale TZ. Na kwenye mitandao mingine yote napatikana hivyo hivyo, hata TikTok, wapi kote watanipata Lucky_TZ. Yep.
Doje, bana fresh sana. Haina noma, mimi nashukuru kwa time yako ise.
Nashukuru sana, nashukuru sana ICFM, pamoja sana.
Bana pamoja sana. Yes.
Haina noma.
Anaitwa Blad Key, nilikuahidi kwamba leo tutapiga naye story, lakini pia utasikiliza ngoma yake, nadhani umeshaisikiliza. Ni moja kati ya ngoma mpya kabisa au vibana, nimetumiwa jana usiku mida kama ya saa 5 hivi. Nikasema sawa, kwa heshima ya Blad Key inabidi tupite nayo na uisikilize pia. Ila hii ilikuwa ni moja kati ya ngoma kubwa kutoka kwa Blad Key, inaitwa Vinapanda Bei.